Dawa yake hiyo ni kuondoa kitendawili kwa sababu ndiyo mwenye kuuza mitungi ya gasi na gasi yenyewe. That one, the solution is already there. Hii mambo ya gas mkifukuza kitendawili hiyo itafanya nini?
Is Rigathi Gachagua actually spoiling for the DP? He said that, and I quote, "Mulewe kabisa, leweni, serikali yangu itawapatia polisi kuwapeleka nyumbani."
Downwards within the first 3 months of your government. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna wataalamu wanaangalia ni kwa nini bei ya unga iko juu, inaweza teremka namna gani, bei ya cooking gas. Lakini hiyo tayari ya cooking gas, dawa yake hiyo ni kuondoa kitendawili kwa sababu ndiyo mwenye kuuza mitungi ya gas na gas yenyewe. That one, the solution is already there. Hii mambo ya gas mkifukuza kitendawili hiyo itafanya nini? Hata mambo ya monopoly ya maziwa, si mnajua solution? Si hata hiyo inajulikana? So Your Excellency, the cost of food prices that is concerned to you and all of us and the people of Kenya, a lot of work is going on so that you have the proper advice, you have the proper interventions, so that on assumption of office, you are able to issue an executive order so that Kenyans can have affordable food. Ya mwisho, Your Excellency, what has been raised na watu ya bodaboda na watu ya matatu. Na wewe kiongozi ya bodaboda, hapana, don't say mumeachwa peke yenu. Vile umesema hakuna mtu nafikiria nyinyi. Huyu deputy president hakuna siku inaisha bila yeye kutaja bodaboda. Kweli ama uongo? He is thinking about you, all of us are thinking about you, and hata ile wakati mlitatizwa na Matiang'i, mimi na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro tulipigana mpaka Matiang'i akawachana na nyinyi. Na unajua huyu Matiang'i pia ndiye alikuwa anasema nyinyi ni wakora, na huyu deputy president akasema biashara hata ya bodaboda iheshimike. You have the concern of police officers. We are dealing with that thing so that we have a win-win situation. These police officers is not that they are bad. Pia hao wako na shida. Tangu Mwai Kibaki aondoke, hakuna mtu ameangalia maslahi yao, na kwa sababu hao kuwa helpless and frustrated, nao wanaingilia wananchi. So tunatafuta suluhisho vile mambo yao itaangaliwa, wapate mshahara mzuri, wapate allowances, na hao wakuwe marafiki ya raia.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe.
Wakuwe kazi yao ni kuchunga biashara. Their work is to protect businesses and businessmen.